Kinachothibitisha kwamba wewe si binadamu na moyo wako si moyo mzuri ni pale ambapo unaona mwingine anaumia, mwingine anafanyiwa vibaya, mwingine anapita katika dhiki na maumivu, wewe unaendelea mbele na kile ulichokuwa unaendelea nacho. Kweli kuendelea mbele na kile ulichokuwa unaendelea nacho sio dhambi, lakini unapoona mwenzio analia, unapoona mwenzio anatendewa vibaya, unapoona mwenzio analalamika, unapoona mwenzio amekwama, unapoona mwenzio yuko katika namna ya hatari karibu na kufa ama ameumizwa, kama binadamu kweli ilikupasa kusimamisha vyote na kujaribu kutaka kumpa msaada huyo mtu. Naongea hivi kwa sababu mwanadamu au wanadamu tuliopo sasa ni wanadamu wale wale waliokuwepo kipindi cha mwanzo. Sulemani anasema kwamba hakuna jipya duniani, hakuna jipya chini ya jua. Lakini mwanadamu pasipo kujitambua, pasipo kujua kwamba binadamu wako ili uweze kuthibitika, uweze kwani utofautiane na mnyama, yako matendo ambayo utakiwa uyatende, yako maisha uliyotakiwa kuyaishi. Lakini tukiendelea kuyaishi maisha haya ambayo tunayaishi sasa Tanzania ama Afrika ama duniani kiujumla, yaani mwanadamu na mnyama ni vitu ambavyo viko sawa. Huenda hata wanyama wana namna ya kuwa na huruma kuliko mwanadamu aliyepo sasa. Huko mfano mmoja Yesu amekutoa kwamba msafiri mmoja ama mfanyabiashara mmoja alisafiri kuelekea Yeriko. Alipokuwa akiendelea na safari, akajikuta ghafla amevamiwa na majambazi, walimpiga wakamwacha karibu na kufa. Lakini kwa nasibu akapita kuhani. Alipotazama akaona hapana. Nimesema kuendelea na safari ulipokuwa unaendelea, ukimkuta mtu katika shida, kuendelea na safari sio dhambi, lakini ni ishara mbaya unayoonyesha kwamba wewe si binadamu. Lakini yule kuhani akapita kando, akaja Mlawi naye alivyoona akapita kando, lakini akaja Msamaria mwema akamuonea huruma yule mtu, akamwokota, akamfuta na alimfanyia fadhili nyingi ambazo Yesu hajabu kuzifafanua pale. Naongea kitu gani? Kwamba Tanzania hapa tulipo na hiki kinachoendelea, kama mwanadamu kweli uliye na moyo wa kibinadamu, unapoona watu wanaumizwa, unapoona watu wanatekwa, unapoona watu wanatendewa vibaya, kama mwanadamu kweli, kama ni mwanadamu kweli, ilikupaswa upaze sauti. Humu mitandaoni humu tungekuwa tuposti picha uko mahali si umekaa na mpenzi wako, uko mahali sijui unafanya nini. Humu mitandaoni humu tungekuwa na posti maombolezo, tukiomba, tukilalamika, kuizidi kuonyesha jamii kwamba hapa tulipo tuko hatarini. Unapoona watu wanatekwa, unapoona watu wanauawa, unakuja mitandaoni, kuna wengine wanakuja na komenti, anatukana matusi kwamba nchi iko salama, lakini unakuja kuona waliokuongea Waswahili kwamba msiba usipokuwa wa kwako ama kande au chakula kinachopikwa msibani ni kitamu kama aliyekufa sio ndugu yako. Ama walisema kichaa anayechekesha ni yule asiye ndugu yako. Lakini naamini hawa wanaokuwa na komenti kwenye mitandao tukiwa tunaongea kama hivi kwamba mtu unavyoona anatekwa au tunapopinga utekaji, tunapinga mauaji, tunapinga maonezi, mtu anasema kwamba Tanzania iko salama, Tanzania ina amani. Huyo mtu ni kwa sababu aliyefanyiwa hivyo sio ndugu yake, au yeye ndio wa yule ambaye anasema hapana, huyo hapa niko maeneo ya hatari sana, siwezi kuhangaika na huyu mtu kumsaidia, ngoja niendelee mbele na hiki ambacho naendelea nacho. Mimi nataka nikwambie mwanadamu tumefika mbali, wanadamu tumefika mbali sana. Nimeweka kwa mfano haka ka Yesu na yule mtu ambaye alipigwa na majambazi na kuporwa kila kitu, lakini kuna watu ambao walikuwa wanajiita watu wa Mungu, watu ambao wanaijua dini, walipita pembeni, lakini akaja Msamaria ambaye hajui dini, akamsaidia. Kwa hiyo mimi nataka niwaase watu mlioko Tanzania, na hiki kitu ambacho kinaendelea Tanzania hiki ni ishara mbaya sana. Ni ishara ambayo unavyoona mtu yuko katika maumivu, watu katika maumivu ya kutekwa, lakini watu bado wanapiga kampeni, wanaendelea kuhangaika kutaka uongozi. Unaona watu wa CCM wanazidi tu kujinadi, kupanda juu ya magari, basi wako juu ya magari, basi ni kupunga tu mikono kwa sura kama hii. Hawajali kwamba kuna watu wanauawa, kuna watu wanafanya nini. Mpaka unaweza kuhisi kwamba hawa wanadamu hawa tukisema kwamba wana mapenzi mema na nchi hawa, hapana. Unavyoona mtu kuna shida, kuna maumivu mahali fulani, anaumizwa, ilikupaswa usimamishe vitu vyote, ujaribu kwanza kumtetea yule mtu.
Ujaribu kwanza kumuokoa yule mtu. Baada ya hapo basi uendelee na safari yako. Lakini kama mnajali kampeni tu, mnajali kutaka kuendelea kuwa kwenye nafasi na mkadai kwamba hizo, yaani mkija kupata hizo nafasi na mtakuja kutetea watu, ni waongo. Kwa sababu sauti yako ilikuwa ina maana sana kupazwa kipindi hiki. Ilikuwa ina maana sana kupazwa kipindi kama hiki. Lakini na mtu mwingine yeyote uliye na simu, smartphone, jaribu kupaza sauti, kupinga utekaji, kupinga mauaji. Kataa mauaji, kataa maonezi. Maana watu wanafanya kwa sababu wanataka madaraka, wanafanya kwa sababu wanataka vyeo na hawajali maisha ya watu. Lakini ni ishara mbaya sana. Unaona, bora mnyama kuliko mwanadamu anayeishi sasa. Mwanadamu anaishi sasa ameipa thamani fedha, amekipa thamani cheo, ameyapa thamani maendeleo. Lakini ukija kuangalia maendeleo ilikuwa ni mtu kula na kunywa na kuvaa na kuwa salama. Haya mambo mengine yangekuwa nafuata. Amani ilikuwa ni mtu kuishi namna ambayo anaona hana mashaka kwamba nini kitakuwa wapi, yani nani atakuja kunizuru muda gani na kitu vingine kadha wa kadha. Lakini ukiangalia saa hizi amani hamna. Unajua muda wowote laweza kutokea lolote, unaweza kufanyiwa chochote. Sasa naona ni ishara mbaya sana. Mimi naona ni ishara mbaya sana Tanzania.